Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, na kusalimu tena kwa jina la Yesu katika jioni hii ya leo. Karibu katika somo jipya, somo namba 39 lenye kichwa kinachosema ubatizo kwa jina la Yesu. Ubatizo kwa jina la Yesu ndiyo somo namba 39. Tutakuwa tukijifunza hapo kwa umakini na kwa utulivu kabisa, tukiangalia kwamba ubatizo kwa jina la Yesu umekaaje. Maana tumezoea kote ulimwenguni Wakristo wote, hakuna hata kundi moja lililobaki, wote wamekuwa wakibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini sasa tunakwenda kuchunguza ubatizo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikusihi tu ukae tayari, ukae kwa umakini, ukae kwa utulivu, kufuatilia na kuchukua pointi muhimu. Hata kama una notebook, unatakiwa uchukue pointi muhimu ambazo zitakusaidia katika maisha haya tunapojiandaa kuihama sayari dunia. Kwa hiyo nikukaribishe katika somo hili zuri. Ninayeongea nawe ni Mwinjilisti Kadebuye na aliyoko mkono wangu wa kushoto hapa anaitwa Profesa Paul. Huyo ndo tutakuwa naye akituchambulia katika somo hili la 39 linalosema ubatizo kwa jina la Yesu. Nipende tu kukukumbusha kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu ili mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 38. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibu ndugu mtazamaji wa saa huu, karibu pia Dr. Paul kwa wakati huu tunapoendelea na somo namba 39. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu.
Ndiyo.
Kabla ya kuanza somo, naomba tuweze kupiga magoti na kupata ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utusamehe maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na tunakuomba ukapate kuwa pamoja nasi saa hii ukitupatia Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuchambua kweli za milele na kujiweka tayari kwa ajili ya kuzifuata. Naomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina. Naam, karibu katika somo linalosema ubatizo kwa jina la Yesu.
Somo namba 39, ubatizo kwa jina la Yesu.
Yesu.
Naomba mwenyekiti wangu anisomee mafungu ya maandiko katika Mathayo 17, 11 na 16, 13.
Naam, katika Mathayo 17 fungu la 11 maandiko matakatifu yanasema, naye atakuja, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Hiyo ni Mathayo 17 fungu la 11. Katika Yohana 16:13 tunasoma, Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Niliwaambia kwamba Eliya anakuja kwanza, la third Elijah, na lazima ayatengeneze yote, ikiwa ni pamoja na ubatizo.
Yes. Amina. Amina.
Umesikia jamani?
Mm.
Yaani kweli zote, kweli zote zilizokuwa zimefukiwa zama za giza lazima ziwekwe wazi na liwepo kundi hasa la watakatifu 144,000 ili kuzifuatilia na kuziishi.
Amina.
Napenda nilete kwanza utangulizi ambao narudia. Kumbukumbu la Torati 4:2 anasema, msiliongeze neno ni waamurulo wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo.
Mm.
Naye Mhubiri 30 mstari wa 5 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
Amina.
Kwa hiyo neno la bandia ni unajisi. Daudi naye aliandika, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Zaburi 119 mstari wa 405. Zingatia msukumo wa neno. Ndiyo maana ikiwa kama Daudi tunapenda neno la Mungu, tutakuwa kama yeye anavyochukia kila njia ya upotoshaji wa maandiko. Mfano Yeremia 15:19, Ezekiel 22:26, 44:23 kwamba maneno yaliyopotoshwa mbele za Mungu ni chukizo.
Naam.
Sasa Yeremia anasema hivi, mwasemaje? Sisi tuna akili, eh? Mnasemaje mna akili? Na torati la Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo. Yaani kwa mfano tulivyoangalia juu ya Mathayo 24, 28, 19 kwamba ni fungu lililotomwa au limenajisiwa ili kuhalalisha utatu mtakatifu.
Mtakatifu.
Tena sio kwamba fungu liliingia hivi hivi, waliokataa ubatizo kwa jina la Yesu, la Baba na Mwana Roho Mtakatifu walikuwa wanachomwa moto kipindi cha zama za giza. Kwa nini tunabatiza katika jina la Yesu? Anasema somo la ubatizo wa maji kwa muda mrefu limeitwa suala nyeti na bila shaka limefanywa hivyo na viongozi wengi wa makanisa wa zamani na sasa. Katika kujifunza kwetu, ngoja kwanza tufikirie umuhimu wake au ulazima wa kubatizwa. Umuhimu wa ubatizo wa maji. Anasema ubatizo wa maji wa Kikristo ni agizo lililoanzishwa na Yesu Kristo. Ikiwa sio muhimu katika mpango wa Mungu, kwa nini? Kwa nini Yesu aliamuru katika Mathayo 28:19? Na kwa nini Petro alifuata kwa kusema mkabatizwe kila mmoja na kwa kuamuru watu wa mataifa mengine wabatizwe, Matendo 2:38 na 10:48. Ni lazima tukumbuke mambo mawili kuhusu umuhimu wa ubatizo wa maji. Kwanza, chochote ambacho Kristo alianzisha na kuamuru kwa hakika hakiwezi kutokuwa cha maana, iwe tunaelewa umuhimu wake au la. Pili, Kristo na mitume walionyesha umuhimu wa agizo hili kwa kulishika. Yesu alitembea maili nyingi ili abatizwe, ingawa hakuwa na dhambi, akisema maana ndiyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Angalia Mathayo 3:13 hadi 16. Ni kweli kwamba maji yenyewe hayana kigezo chochote cha kuokoa, lakini Mungu amechagua kujumuisha katika mpango wake wa wokovu.
Amina.
Petro alieleza ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Petro wa kwanza 3:21. Kulingana na Luka 7:30 nasema, lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao kwa kuwa hawakubatizwa naye. Yaani walitakiwa kubatizwa na ubatizo wa nani? Wa Yohana Mbatizaji. Njia ya ubatizo. Kulingana na maandiko, njia inayofaa ya ubatizo ni kuzamishwa tena kwenye maji yanayotiririka.
Amina.
Anasema hivi, Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, Mathayo 8:3-16.
Amina.
Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Mm.
Kwa hiyo maana yake hapo kwamba kama unanyunyizia usoni, huo sio ubatizo. Ubatizo ni kuzamishwa majini, kwa katika Matendo 8:38. Bali tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, Warumi 6:4. Maiti haizikwi kwa kuwekwa juu ya ardhi na kurushia udongo kidogo juu yake, lakini kwa kuifunika kabisa.
Mm.
Kulingana na World Book Encyclopedia, mwanzoni ubatizo wote ulikuwa kuzamishwa kabisa. Volume 1 ukurasa 651. Yaani ili ubatizwe inabidi tukuzamishe kabisa majini. Maana yake umezikwa na Kristo.
Amina.
Sasa huyu anayenyunyizia maana yake ni mwasi mkuu.
Mm.
Hawa wengine naona wanazetu wengine wanaruka moto sijui na nini. Hapana, huo sio ubatizo. Nasema na The Catholic Encyclopedia inasema katika karne za mwanzo wote walibatizwa kwa kuzamishwa katika vijito, madimbwi na visima vya ubatizo.
Mm.
Volume 2 kurasa 263. Kuzamisha haikuwa rahisi baada ya Kanisa Katoliki kuanzisha ubatizo wa watoto wachanga. Kwa hivyo hali ilibadilishwa kuwa ya kunyunyiza. Angalia Encyclopedia Britannica toleo la 11 volume 3 ukurasa 365 hadi 366. Toba hututambulisha sisi na mauti ya Kristo, na ubatizo hututambulisha sisi na mazishi yake. Kutoka katika kaburi la maji la ubatizo na kupokea uzima mpya katika Roho Mtakatifu hututambulisha sisi na ufufuo wake. Fomula ya ubatizo au the mode of baptism. Yesu aliwaamuru wanafunzi wake wafundishe mataifa yote wakiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mathayo 28:19. Na hiyo tumesema kwamba hii Yesu hajaamuru hivyo, lakini hii ilitomwa. Hakuwaamuru kutumia maneno haya kama formula, lakini aliwaamuru kubatiza katika jina.
Amina.
Neno jina limetumika hapa katika umoja na ni kitovu cha amri ya ubatizo. Majina ya cheo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu yanaelezea uhusiano wa Mungu na wanadamu na sio jina kuu linalookoa linaloelezewa hapa ambalo ni Yesu. Matendo 4:12 anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Yesu ni jina ambalo majukumu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu yanafunuliwa.
Amina.
Malaika wa Bwana alimwagiza Yusufu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yesu.
Mateo 1:21. Yesu alisema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu Baba atamtuma kwa jina langu, kulingana na Yohana 5:43 na 14:26. Hivyo kwa kubatiza katika jina la Yesu tunaheshimu uungu.
Amina.
Eh? Yaani ukishaelewa kafara vizuri, unapobatizwa kwa jina la Yesu tunaheshimu uungu, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Uungu.
Wakolosai 2:9. Luka 24:45 hadi 47 inarekodi kwamba kabla tu ya kupaa kwake Yesu alifungua ufahamu wa wanafunzi. Ilikuwa lazima ufahamu wao ufunguliwe, na wengi leo wanahitaji utendaji huo huo ili kuelewa maandiko. Ndipo Yesu akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ufahamu wao wanafunzi ulifunguliwa ili waweze kufahamu umuhimu mkubwa wa mauti, kuzikwa na ufufuo wa Kristo. Mstari wa 47 unaeleza agizo kwamba Yesu alitoa na kwamba mataifa yote, Wayahudi na wasio Wayahudi, watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia Yerusalemu.
Amina.
Petro alikuwa mmoja wa idadi ile ambayo Yesu alikuwa amesema nao na ufahamu wake ulikuwa umefunguliwa. Baada ya kusikiliza maagizo haya, siku chache baadaye aliongozwa na Roho Mtakatifu kuhubiri siku ya Pentekoste. Mioyo ya wasikilizaji ilichomwa na huku wakihisi kuhukumiwa, walimlilia Petro na wale mitume wengine wakisema, tutendeje ndugu zetu? Matendo 2:37.
Mm.
Petro hakusita bali alijibu kwa ujasiri, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 2:38. Anaendelea kusema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Matendo 2:41. Wengine wanasema kwamba Petro aliwaambia wabatizwe katika jina la Yesu kwa sababu walikuwa Wayahudi na ubatizo huu ulikuwa wa kuwafanya wamkiri Yesu Kristo. Lakini hebu twende pamoja na Petro katika nyumba ya Kornelio miaka kadhaa baadaye.
Mm.
Kornelio na walio wa nyumba yake walikuwa ni wa mataifa, na bado pale tena Petro aliwaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Matendo 10:48.
Amina. Amina.
Tafsiri nyingi kwa dhahiri husema katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa Petro hakuwa sahihi siku ya Pentekoste, kwa hakika alikuwa na wakati wa kutosha wa kusahihisha kabla ya kwenda kwenye nyumba ya Kornelio. Je, Petro alikosea siku ya Pentekoste? Wakati wasikilizaji walipochoma mioyo yao, walizungumza na Petro na mitume wengine katika Matendo 2:37. Hii ilijumuisha Mathayo aliyeandika Mathayo 28:19. Zaidi ya hayo, Petro alipohubiri alisimama pamoja na wale 11 katika Matendo 2:14. Mathayo alikuwepo, lakini hatupati maneno ya kusahihisha kutoka kwake. Bila shaka angezungumza ikiwa Petro hangemtii Bwana, lakini mitume wote walielewa na kutekeleza agizo la Bwana, kama vile Yesu alivyosema katika sala, jina lako nimewadhihirishia watu wale, yaani mitume, ulionipa katika ulimwengu, na neno lako wamelishika.
Amina.
Yohana 17:6. Wasamaria ambao hawakuwa Wayahudi walibatizwa pia katika jina la Yesu.
Amina.
Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake katika jina la Bwana Yesu. Matendo 8:5, 12 na 16. Hebu tuone jinsi Paulo mtume kwa mataifa alivyobatiza. Alienda Efeso miaka mingi baada ya siku ya Pentekoste na akawakuta baadhi ya wanafunzi wa Yohana Mbatizaji huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Mm.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Mm.
Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Mm.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Amina.
Matendo 19:2 hadi 5. Ingawa wanafunzi hao walikuwa tayari wamebatizwa, jina la Yesu lilikuwa muhimu sana hata kuwafanya wabatizwe tena katika jina lake. Nasikia hapo?
Mm.
Hatuamini kwamba Paulo alibadilisha fomula au namna ya ubatizo alipombatiza Lidia na nyumba yake katika Matendo 16:14 hadi 15, au mlinzi wa gereza wa Filipi. Huyo wa pili akaja akitetemeka, akajitupa mbele ya Paulo na Sila akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Mm.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Ndiyo. Amina.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, muda mfupi tu baada ya usiku wa manane, akaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Matendo 16:30 hadi 33.
Amina.
Je, tunawezaje kuwa na shaka kwamba Paulo aliwabatiza watu hawa kwa njia ile ile na kanuni ile ile aliyotumia mahali pengine, yaani kuzamishwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Paulo hakuwa pamoja na mitume wakati Yesu alipotoa maagizo yake ya mwisho kwao katika Mathayo 28:19 na Luka 24:47. Na bado Paulo alibatiza katika jina la Bwana Yesu. Alijuaje la kufanya? Alisema kwamba injili yake haikuwa mapokeo ya wanadamu, bali ni ufunuo kutoka kwa Mungu.
Amina.
Na anasema hivi, ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Wagalatia 1:11 hadi 12. Paulo alichaguliwa kubeba jina la Yesu kwa mataifa na aliandika nyaraka nyingi zilizovuviwa na Mungu kwa kanisa. Kwa mtume huyu Mungu alifunua siri ya kanisa. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Waefeso 3:5. Paulo alidai kuwa na mamlaka ya kimungu. Anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na yatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Amina.
Wakorinto wa kwanza 14:37. Na Paulo aliandika, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Wakolosai 3:17. Ubatizo wa maji unafanywa kwa maneno na matendo. Hatuwezi kumudu kupuuza amri hii kwa kanisa.
Amina.
Kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Waefeso 2:20. Mitume hawakuhubiri tu ubatizo katika jina la Yesu, bali walifanya hivyo. Hakuna mahali ambapo tunaweza kupata kwamba walibatiza kwa kutumia maneno katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Badala yake tunawapata wakibatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa kubatiza katika jina la Yesu walitimiza agizo la Bwana katika Mathayo 28:19. Niwaambia kwamba mtaji wa Eusebius, mkiwabatiza kwa jina langu, sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Paulo alisema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Galatia 1:8. Yaani hao mnaobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, manake hiyo injili haiko katika maandiko, manake mtu kama huyo na alaaniwe. Anasema, na hebu hili liwe onyo zito kwetu. Wengine husema kwamba watakubali maneno ya Yesu katika Mathayo 28:19, lakini sio yale ya Petro katika Matendo 2:38. Lakini Petro alinena kwenye siku ya Pentekoste chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Petro alikuwa mmoja wa mitume na kwake alikuwa amepewa funguo za ufalme. Kwa hiyo hatuna haki ya kudharau maneno yake. Katika Marko 7:8 Yesu alisema, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Historia inatuambia kwamba haikuwa hadi miaka mingi baada ya mitume ndipo mtindo na fomula ya ubatizo katika jina la Yesu Kristo ilibadilishwa. Angalia Hastings Dictionary of the Bible volume 1 ukurasa 241. Ni nini kilicho na uzito zaidi kwako, amri la Bwana au mapokeo ya wanadamu? Utachagua mwenyewe. Napenda kuhitimisha. Yeremia 8:8. Mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo. Mathayo 17:17. Naye akajibu akamwambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Mathayo 17:11. Yesu anaendelea kusema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza wawatie kwenye kweli yote, Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yohana 16:13. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Warumi 8:9. Mitume walifundisha kuwa ni kupitia tu ukubali wetu wa Kristo ulioelezwa katika ubatizo wetu ndipo Roho wake anatolewa kwetu sisi.
Amina.
Ndio maana akasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Yaani mkishabatizwa kwa jina la Yesu Kristo ndipo mnapata ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 2:38. Wewe unabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hutapata ondoleo la dhambi wala kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni kuendelea kutenda dhambi kwa kwenda mbele. Na ndiyo maana Ukristo unatokana, maana mapokeo ya wanadamu ndiyo anafanya nini tusifikie kiwango kinachotakiwa cha Ukristo. Biblia hueleza kwamba Kristo ni yeye anayewafariji, Isaya 51:12. Na mjumbe wa Mungu amedhihirisha kwa wazi kwamba mfariji, yaani Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, sio mwingine zaidi ya Kristo.
Amina.
Hawezi kukupa huyo mfariji, msaidizi, ikiwa umeenda na fomula ya kishetani. Anasema Kristo alikuwa Roho wa kweli. Southern Watchman, Oktoba 25, 1898. Yeye ni mfariji. Review and Herald, Januari 27, 1903. Hata anatuambia sisi kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Review and Herald, Mei 19, 1904, ambao umetolewa kwetu sisi kusudi tuweze kuwa washirika wa asili yake ya uungu. Sasa kama unakataa kubatizwa kwa jina la Yesu, ondoleo la dhambi hakuna, kipawa cha Roho Mtakatifu hakuna. Ndiyo maana ni kutenda dhambi kwa kwenda mbele. Alibatizwa lakini badiliko hakuna. Mapokeo acha.
Amina.
Kata shauri sasa hivi ukabatizwa kwa jina la Yesu. Ulitapeliwa, ulimzika Baba, ukamzika Mwana, ukamzika na Yesu na Roho Mtakatifu, ukafufuka na Lusifa mwenyewe. Yani ni zile picha tu na kupigwa picha siku ya ubatizo. Wewe ulizamishwa majini, eh? Ulizamishwa majini tu, ulioshwa, lakini hujabatizwa. Kubatizwa kuna kanuni zake.
Amina.
Hivyo ubatizo ni katika jina la Yesu pekee. Kama ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, basi padri au mchungaji alikutapeli kwa kukuzika pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na ulipofufuka ulipata kipawa cha roho wa Lusifa au Shetani.
Amina.
Na ndiyo maana kwako kuua, kuiba, ufisadi, uzinzi, uongo, kuvaa vinguo vifupi au vimini ni dini. Hata wahubiri wahubiriji, hata mhubiri mwenyewe aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe ni mwovu, mwizi, mwongo. Waambieni wote wenye tabia kama hizo kuwa wasipotubu na kubatizwa katika jina la Yesu ili wapate kipawa cha Roho Mtakatifu, wataangamia katika dhambi zao. Na huu ndio ujumbe wa kanisa la saa 11. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu.
Amina.
Mnaonitazama, tubuni mkabatizwe. We padri, we mchungaji, wewe shehe, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu ili mpate kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Haijalishi ni mchungaji au padri au waziri mkuu au rais, polisi au mkuu wa mkoa, limbukeni au tajiri, wote wito unatolewa katika hili kanisa la saa 11 dakika za majeruhi. Tubuni mkabatizwe katika jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi, na mkishapata ondoleo la dhambi, Kristo aweze kuwahuisha na Roho wake Mtakatifu.
Amina.
Anasema zamani zile Mungu alijifanya haoni, bali sasa anawaambia watu wote watubu. Anasema Bwana anasema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa.
Kuja.
Isaya 56 mstari wa kwanza. Ujumbe huu sio wa kawaida, kwanza ni mgumu. Ukijua kwamba sio mgumu, wewe nenda hapo ulipo, Batizwa kwa jina la Yesu uone mashambulizi yatakayokuwepo. Kataa Utatu Mtakatifu uone mashetani yote ya kuzimu yanakuinukia. Kwa hiyo maana yake tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Wakatoliki namba moja ni hawa hawa tunaoishi nao wanaoamini Utatu Mtakatifu, anajidai ni Msabato, kumbe ni Mkatoliki, ana rangi mbili. Ukisha batizwa kwa jina la Yesu, ukisha kataa Utatu Mtakatifu, anasema tuna haja ya kuwahofia, maana watakuwa ni wabaya wetu. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Yaani hizi kweli za milele kuzitetea sio kitu rahisi. Wengi watatukimbia. Anasema vita vitakuwa vikali. Yaani tunapaswa kupata nini? Kupata joto kutoka katika ubaridi wao. Wanapoasi ndio na wewe unatakiwa uongeze nguvu.
Amina.
Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Yaani vita hivi ni vya Bwana, lakini mashujaa ni wachache.
Wachache.
Wengi wanataka vinavyomeremeta vya dunia. Njia hapana. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
Wachache.
Usidhani kwamba ujumbe huo unauangalia unasema kweli huu ujumbe unawezekana, lakini utawezekana. Kwa Mungu hakuna linalofanya nini linaloshindikana. Sasa hivi unaweza ukaona kwamba hautafanikiwa, lakini miaka mitatu minne, ngoja kwanza mapigo yaje, mapigo yaje kutoka kila mahali. Yaani hali ya uchumi iwe ngumu, ndio watu watasema he, ngoja angalau tujisalimishe kwa Mungu. Anasema hata sasa mashujaa ni wachache, na wakati mwingine inabidi mateso yaje. Kama ulikuwa na kiburi cha uzima upinduke hata na pikipiki. Yaani unapopata ajali umekaa kwenye wodi, ndio akili itakupeleka kwamba ngoja nimtafute Mungu. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Bei yake ni shilingi 5,000 tu. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Mfano, Arthur G. Daniells, president wa General Conference, kwenye msiba wa Ellen G. White anaenda kusema eti Ellen G. White alikuwa mwana utatu. Watu ambao wako kwenye majonzi hawezi hata kumwambia umetoa kitu gani, inafunikwa na inakuwa hiyo hotuba imechukuliwa ili kuandaa kizazi labda cha tatu na cha nne ambao hawakuona matendo makuu aliyoyatenda Mungu katika Israeli. Watasema aha, hata nabii wetu alikuwa mwana utatu, na ndicho anachokishabikia sasa hivi. Anasema ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri, maana mambo yanaenda kuharibika muda sio mrefu. Yaani miaka miwili ni mingi, utashangaa uchumi unazidi kuwa mbaya, na sana sana pale Marekani na Irani zitakapopigana. Yaani hali itakuwa mbaya kuliko unavyodhani. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, pia kwa wale wanaohitaji ubatizo kwa jina la Yesu. Kama ujumbe huu, yani baada ya kujifunza juu ya kafara ya Kristo na ubaya wa fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu na kuona kazi ambayo Kristo ameifanya, ikiwa uko tayari kuwa katika kundi hili la saa 11, yani au mchakato wa saa 11 na kuzipokea kweli zote, kama uko tayari kubatizwa kwa jina la Yesu, naomba utupigie simu ili tuje tutoe hiyo huduma. Kila mahali ulipo, kama uko tayari, tafadhali Kata shauri sasa, ukabatizwa kwa jina la Yesu, ukaweza kuondolewa dhambi zako ziweze kuondolewa, na vile vile ukaweza kuishi maisha ya ushindi, maana utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Mm. Mtakatifu.
Huko mlikobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mlipokea kipawa cha nani? Cha Shetani. Ndio maana hata kadhambi kadogo umeshindwa, yani umeshindwa kukashinda. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba unisomee hizo namba ili kusudi watu wajue wakiwa na huduma ya kutaka vitabu au vipeperushi na ubatizo, waambie hizo namba.
Naam, namba za simu kwa mahitaji hayo uliyoyasikia ikiwemo ubatizo, vitabu, vijitabu, vipeperushi na masomo mengine zaidi na zaidi, au hata kama una swali, namba za simu ni hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Namba ya kwanza ya Vodacom ni 0758 438 735. Namba ya pili ya Airtel ni 0789 164 774 na namba ya mwisho ni 0717 164 774.
Mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ujumbe huu tunaohubiri ndio ujumbe wa lala salama, ujumbe wa mwisho wa rehema.
Mm.
Tunabagua ngano na magugu, ngano kulia, magugu makapi makapi ya kushoto. Kama wewe huwezi kuendana na ujumbe huu, pole sana, maana muda umefanya nini? Umekwisha, na usipoangalia utatapikwa.
Mm.
Basi ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Leteni zaka na sadaka katika nini? Ghalani, ili kiwemo chakula cha, yani ghala ni nini?
Mm. Kutosha.
Ghala ni mahali ambapo ukweli unafundishwa, ukweli wa leo.
Mm.
Nadhani nimeshajua kwamba nafundisha ukweli, maana sina haja ya kuheshimu cheo cha mtu, sijui eti yo rais, eti mtu wa Mungu. Kama anatenda dhambi namwambia atubu. Wewe sijui nini, hakuna yeyote.
Mm.
Wito wangu ni tubuni dhambi, acha njia mbaya, maana saa tunayoendea sio ya kawaida, tunaenda kupepetwa.
Mm.
Naomba mwenyekiti wangu nisomee namba ya akaunti, jina la akaunti na mitandao ya kipesa kwa ajili ya kutuma pesa.
Naam, jina la akaunti kwa ajili ya kusapoti ujumbe wa kilio kikuu kote ulimwenguni. Jina la akaunti litakalokuja ni SDRR na namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. M-Pesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 164 0717 064 774. Hiyo ndio namba ya Tigo Pesa. Ndugu mtazamaji, asante sana kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha 39 kilichokuwa kinasema ubatizo kwa jina la Yesu. Ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia ulikuwa na mchungaji Paul. Nikukaribishe katika kipindi kitakachoendelea hivi karibuni cha somo la namba 40. Tutaendelea kujifunza masomo haya. Ninachokuomba tu endelea kufuatilia kila siku. Tutafika hadi somo namba 100 na kuendelea. Kwa hiyo hivi punde tutakuletea somo namba 40. Karibu twende tukaone nini kimeandaliwa tena huko namba 40. Ninachotaka kusema tu ni kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, nanyi mtapata msamaha wa dhambi zenu na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ni Matendo 2:38. Dr. Paul, karibu pia katika kipindi kitakachoendelea hivi karibuni. Basi na tumuage mtazamaji wetu, tumalize kwa ombi. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, wewe uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa ujumbe wa ubatizo ambao umetuongoza kujifunza. Tunaomba utusamee tulipojikwaa na tulipotapeliwa huko nyuma, lakini saa imefika Tunapopokea kweli hizi, tunaomba ukawe pamoja nasi, ukawe pamoja pia na kila mtazamaji na msikilizaji wa ujumbe huu wa mwisho. Wasaidie watu wako waweze kukata shauri hivi karibuni na wakimbie, warejee katika kweli zako, maana hatima yao inakwenda kukatwa muda si mrefu. Tusamehe dhambi zetu, tusaidie na utuandae kwa ajili ya umilele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.